Naam, mpenzi msikilizaji, pia katika kitengo chetu cha michezo kuna kipindi ambacho kitengo au kuna kitengo ambacho tumekianzisha hivi majuzi ambacho kitakuwa kinaitwa msamiati wa soka.
Naam.
Na hapa tutakuwa tunaangalia baadhi ya maneno ya Kiingereza ambayo hutumiwa na sisi wanahabari hatujui kutumia maneno hayo katika lugha ya Kiswahili.
Naam.
Na nilipokuwa nikiangalia mchuano wa Harambee Starlets dhidi ya Tunisia, mkondo wa kwanza hapa nyumbani, uwanja ulikuwa umefurika, kwa maana kuwa uwanja ulikuwa umesheheni watu, watu walikuwa wengi katika uwanja.
Naam.
Kwa hivyo kwa Kiswahili tunasema uwanja ulikuwa umefanya nini? Umefurika. Lakini sasa hapa tunajiuliza kinyume cha kufurika, unapata kama tulivyocheza na Tunisia siku ya jana, unapata uwanja haukuwa na watu wengi, ungeweza kuhesabu kuna yule pale, kuna yule pale, unaona, kumaanisha kuwa uwanja haukuwa na watu wengi vile. Kwa hivyo wakati uwanja wa mchezo ama sehemu yoyote ile unapata mashabiki hawapo kwa wingi, unaweza kuhesabu uwanjani, tunasema ni pulule.
Pulule.
Pulule. Kwa hivyo pulule ni kinyume cha kufurika.
Eh.
Kufurika ni wakati ambapo watu wamejaa katika uwanja, kisha pulule inamaanisha kuwa watu ni wachache uwanjani. Kwa hivyo hiyo ndio misamiati tu ambayo tunatumia katika soka. Na pia siku ya jana tulimuona kuwa huyu mchezaji ambaye anajulikana kama Lilian Owuor aliweza kuokoa mikwaju miwili ya penalti.
Naam. Naam.
Kwa hivyo unapata kuna wale wachezaji ambao wanaweza wakafunga mabao mawili uwanjani. Kwa hivyo tumezoea kuita brace.
Brace kwa lugha ya Kimombo.
Naam, brace katika ligi ya Kiingereza. Kwa hivyo brace katika ligi ya Kiswahili tunaita dungu.
Naam. Dungu.
Naam.
Kali sana.
Naam, tunaita dungu.
Dungu ni mabao mawili.
Dungu ni wakati umefunga mabao mawili.
Naam.
Naam, ile ni brace. Kwa hivyo tunaita dungu katika Kiswahili.
Naam. Dungu. Dungu.
Naam. Pia tumesema kuwa wakati ambapo watu hawapo uwanjani kwa wingi, tunasema uchache wa watu uwanjani, tunasema ni pulule.
Uchache. Pulule.
Kisha wakati ambapo watu wamefurika zaidi uwanjani, tunasema kumefurika. Kwa hivyo kesho nitakuletea maana ya hat-trick.
Kumefurika. Hat-trick ndio nini?
Hat-trick katika Kiswahili.
Hata tuambie kuna by the way, kuna siku Ronaldo alifunga hat-trick mara mbili.
Naam.
Na kwa Kizungu sijui wanahitaji hat-trick mara mbili, lakini najua kwa Kiswahili ikosekana.
Ehe. Ehe. Ehe.
Hata hiyo kwa Kizungu lazima iko, lakini si
Ehe. Naam, naam, naam. Kwa hivyo kesho, msikilizaji, tutaweza kuletea maana ya hat-trick katika Kiswahili.
Kiswahili.
Kumbuka brace ni dungu.
Dungu.
Pulule watu hawapo uwanjani.
Uchache.
Kufurika watu wamejaa uwanjani.
Naam.
Naam.